Haleluya. Haleluya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu asante kwa wakati huu ambao Jehova unaenda kusema na wanawake hawa na mabinti hawa, lakini Mungu utagusa na mioyo ya wababa na vijana hawa katika jina la Yesu. Mungu, ninaachilia uwepo wako, nguvu zako, mamlaka yako Bwana, ukaseme na watoto wako ili utukufu wote ukakurudie, na mimi Jehova ukanitumie kama chombo tu, na wala sitashiriki utukufu wako, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Mwanzo sura ya kwanza, nitaomba yule mtumishi wa Mungu katibu apatiwe mic atanisomea.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Amen. Amen. Imesema hiyo 27, akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na alimuumba mwanamke. Sura ya kwanza. Mwanzo katika sura ya kwanza inaonyesha kabisa ilikuwa ni picha ya Mungu kumtengeneza mwanamke na kumtengeneza mwanaume. Haleluya. Alafu sura ya pili mstari wa 7 na wa 8. Haleluya. Nitaomba usome.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ndiyo.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Amen. Soma mstari wa 18 sura ya pili hiyo hiyo.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Ndiyo.
Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msitu na kila ndege wa angani.
Soma mstari wa 21.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati nasoma hii Biblia nilijiuliza, leo ni siku ya mwanamke. Tunazungumza somo linaloitwa nafasi ya mwanamke. Haleluya. Sura ya kwanza inatuonyesha katika uumbaji wa Mungu, Mungu aliumba mtu mwanamke na mtu mwanamume. Haleluya. Alafu sura ya pili Mungu anaonyesha kwanza alimuumba Adamu, alafu akaja akamtengeneza mwanamke. Nikajiuliza ni kwa nini sura ya kwanza wakati Mungu anaelezea uumbaji aliuelezea kwa wakati mmoja kwamba alimuumba mwanamke na akamuumba mwanaume. Lakini sura ya pili Mungu akaelezea process za uumbaji, akaanza kwa habari ya mwanaume akafuata kwa habari ya mwanamke. Roho Mtakatifu akanifundisha kitu. Haleluya. Akaniambia Mungu alivyoweka kusudi kwenye maisha ya mtu, kuna kusudi limekaa katika ngazi mbili au miundo miwili tofauti. Mungu anamtazama mtu kama mtu. Haleluya. Mungu anamtazama mtu kama mtu anapokuwa mtoto mdogo mpaka anapokuwa katika hali ya mwanamke au binti, mwanaume au kijana. Lakini Mungu amempa mtu nafasi za aina mbili. Kuna nafasi ya umimi na kuna nafasi ya usisi. Haleluya. Haleluya. Kuna nafasi ya mimi na kuna nafasi ya sisi. Leo nitazungumza sana kwa habari ya mwanamke na binti. Na baba, Leo utajua thamani ya mwanamke na binti. Na mama utajua thamani yako iko wapi. Haleluya. Alipotengenezwa mwanamke na mwanaume, kwa nini Mungu aliongelea mwanamke na mwanaume? Maana yake hawa watu wana uwezo binafsi. Mabinti wengi kabla hawajaingia kwenye ndoa wanafikiri thamani yao haipo. Lakini unapokuwa katika hali ya ubinti, kuna grace tofauti, ambayo neema tofauti ambayo Mungu ameiachilia kwenye maisha yako, na ukijua wewe ni nani, kwa sababu mbingu zinakutambua kama mwanamke, mbingu zinakutambua kama binti. Unachokosea, hii ni nafasi yako ya kuwa mwanamke, ya kuwa binti, sio nafasi yako ya kuwa mke au mwenye ndoa. Changamoto ni hii, unaitazamia nafasi ambayo hujaifikia. Haleluya, haleluya, haleluya. Unapokuwa kwenye nafasi ya mwanamke au binti, Mungu anaitambua. Ndio maana sura ya kwanza Mungu alionyesha kuwa yeye ndiye aliumba mwanamke na mwanaume. Yaani thamani zenu zina uwezo sawa katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Lakini sura ya pili Mungu anazungumza kwa habari ya ndoa, kwa habari ya mahusiano, kwa habari ya familia, kwamba kuna grace za aina mbili. Kuna grace ya kusimama kama binti na mwanamke usiyekuwa na ndoa na ukafanya maajabu hapa duniani. Haleluya. Na Mungu anampaga mtu grace tofauti. Unapokuwa binti, una neema ya kwako ya ubinti. Unapoingia kwenye ndoa, kuna neema ya kwako ya kuwa kwenye ndoa. Na hizi neema mbili zinafanya kazi kwa watu tofauti na kwenye season tofauti. Changamoto, unapokuwa tayari umeingia kwenye season ya ndoa, alafu unataka kufanya kazi kama binti. Changamoto, upo kwenye season ya ubinti, badala ya Mungu kukutumia kuwa mfanyabiashara mkubwa. Nisikilize. Watu wengi wanapoona wafanyabiashara wakubwa, wao wanatanguliza viwango vya elimu. Watu wengi wanapoona mtu amefanikiwa kiuchumi, wanatanguliza viwango vya wazazi wake. Wazazi wake walikuwa na pesa kiwango gani? Hizo ni formula za ulimwengu wa mwili. Sisi tuliomkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaishi kwa formula za mbinguni. Haleluya. Haleluya. Nisikilize hapa kwa Pastor Myamba, msisubiri mamilionea watoke nje. Wewe uliyekaa kwenye hicho kiti, wewe uliyekaa kwenye hicho kiti, unaweza kuuza mchicha na ukawa na Roho Mtakatifu akakupa ubunifu wa mchicha, ukashangaa mchicha wako unaenda supermarket, ukashangaa mchicha wako unauzwa Tanzania nzima, na ukashangaa mchicha wako unauzwa duniani. Inawezekana. Haleluya. Haleluya. Nimekuja kuongea na mwanamke ambaye huna elimu. Nimekuja kuongea na mwanamke ambaye hauna pesa. Nimekuja kuongea na mwanaume ambaye huna CV yoyote. Unajitazama, unajiona wewe ni mlinzi, unalinda sehemu na hauoni kama unaweza siku moja ukaendesha gari. Nasema hivi, hapa, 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 hapa inawezekana. Haleluya. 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 Nilikuwa naangalia wafanyabiashara wote wakubwa duniani, mchungaji. Nilikuwa naangalia billionaires wote, nikagundua wengi wao elimu yao ni finyu.
Nikagundua wengi wao wazazi wao walikuwa masikini wa kutupa. Leo nimekuja kumtangazia mtu mmoja ambaye ana historia ya umasikini wa kutupa. Nimekuja kuzungumza na mtu mmoja ambaye hana elimu. Haleluya. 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 Nisikilize, mwambie jirani yako, leo nasafisha ubongo. Leo nasafisha ubongo. Chochote ninachokiona duniani, hata kwenye mitandao, hata kwenye TV, na nikatamani kukimiliki, mimi naenda kuwa ushuhuda ulio hai. Nitaweza, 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 nitaweza. Haleluya, piga makofi hapo ulipo. Yeseterebaboshata. Mungu anaandaa kizazi. Mungu alichonituma akaniambia, nenda kaandae watoto wangu, kafungue fahamu zao, kafungue akili zao, waambie hivi, wasitamani wala wasienende kwa formula ya ulimwengu. Sikilize, mwili hauna uwezo wa kuibadilisha roho, ila roho, ila roho, ila roho, ila roho, ila roho itabadilisha mwili.
Amen.
Haleluya, haleluya. Tukitoka hapa leo, kuna mtu anaenda kuboresha biashara yake ya karanga.
Amen.
Nisikilize, Mungu alivyomleta Mama Myamba na Pastor Myamba huku Kigamboni haikuwa kwa faida ya mtu yoyote ila ya kwako. Haleluya. Ni watu ambao Mungu amewapa grace, Mungu amewapa ufahamu, Mungu amewapa hekima ambayo nenda mpelekee biashara yako ya karanga, mwambie nataka kufanya maboresho, akuelekeza kwa namna ya mwilini. Haleluya, haleluya. Lakini lazima ukung'ute mavumbi yote ya kujiona huwezi. Mwanamke, nimekuja kuzungumza na wewe aliyelitegemeza kanisa. Kwenye Biblia kuna mwanamke anaitwa Dorcas. Haleluya, haleluya. Nisikilize, mimi ni mwanamke, Mama Myamba ni mwanamke. Nataka tudhamilie wanawake, tuwatie wivu hao wa baba, wakisikia wakitamani, tunawaruhusu kujiunganisha na sisi. Lakini nataka wanawake watakaosema leo, mimi ninaamka kwa upya, mimi ninasimama kwa upya, mimi ninathubutu tena. Haleluya, haleluya. Nisikilize, mimi unayeniona ni mfano. Nimepitia magumu mengi, lakini Bwana ameweka kicheko ndani yangu. Lakini siku moja Roho Mungu alisema na mimi akaniambia, Sylvia mtumishi wangu, mimi sifanye kwa formula ya wanadamu. Mimi nina formula yangu, na nisikilize, formula ya Mungu, ruhusu watu wakuone kichaa. Hata wakati mwingine ruhusu kujiona wewe ni kichaa. Kuna wakati nasema nitafanya hiki, nitafanya hiki na nitafanya hiki, sina hata shilingi 100. Ndio tofauti ya anayeamini na asiyeamini. Wewe unapanga mipango, unachukua hatua, Mungu anatazama ile hatua, alafu unamuita Mungu, anakuonekania mwanamke. Mwanamke mmoja anaitwa Dorcas alikufa kwenye Biblia. Wangapi tunasoma kwa habari ya Dorcas? Haleluya, haleluya. Huyu mwanamke alifariki, alikuwa anaitwa Dorcas.
Lakini alikuwa ni mwanamke mwenye nguvu ya uchumi. Wakati amekufa, haleluya, haleluya. Matendo ya Mitume utasoma nyumbani. Matendo ya Mitume 9:36 mpaka 42. Huyu mwanamke alifariki. Alivyofariki, ile jamii yake ikakataa kifo chake. Naomba nikuulize wewe mama ambaye unaniangalia au binti, ukifa saa hii, nani atakataa kifo chako? Hakuna watu special. Huyu Dorcas ana miguu miwili kama wewe. Huyu Dorcas ana macho mawili kama wewe. Tazama. Huyu mwanamke alijua kutengeneza nyumba ya Bwana. Alijua kutunza makuhani wa Bwana. Alijua kutengeneza madhabahu. Haleluya. Lakini hauna uwezo wa kufanya hivyo kwa sababu hauna cha kutoa. Huyu Dorcas alisaidia masikini, aliwavisha. Nisikilize, nimekuja kukufuta wewe kwenye listi ya wanaoitwa masikini. Haleluya. Haleluya. Wewe ndio utakayeenda kusaidia wengine. Huyu mwanamke alivyokufa, watu wakamuita Petro. Petro akasikia habari zake. Mtu amekufa, lakini watu wanakataa, wanasema haiwezekani, kwa sababu kuna mtoto anamlipia ada ya shule sehemu. Haiwezekani kufa, nitamalizaje masomo? Haiwezekani kufa, huyu alikuwa analipa kodi ya nyumba yangu, haiwezekani. Kuhani akasema alikuwa anatunza madhabahu, haiwezekani kufa. Haleluya, haleluya. Je, wewe inawezekana ikasemwa haiwezekani kufa? Umekalia utajiri. Ondoa hivyo vyeti, futa hivyo vyeti. Vyeti sio tiketi ya wewe kufanikiwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi ambao wanawake wanafanya biashara hapa? Haleluya, amen, amen. Lakini nikikuuliza utaniambia biashara yangu ni ndogo. Amen, amen. Nisikilize, hiyo biashara ndogo ndio inayotakiwa kuwa kubwa. Usiwaze habari ya supermarket, unaweza kufika hapo. Usiwaze habari ya botiki la nguo, hata kama unaenda kuhemea nguo za mtumba na unatembeza kuuza. Haleluya, haleluya. Wewe mwanamke ambaye unamwamini Mungu, mwambie Mungu, ninaomba ubunifu katika hizi nguo. Kuna dada mmoja alikuwa ananunua nguo, anazipiga pasi, anazipulizia perfume, anaziwekea mifuko. Akiweka ile nguo alionunua 3,000 anauza 30,000. Nisikilize, inawezekana. Na wewe ambaye hufanyi chochote, ukiondoka hapa leo, nenda kathubutu kuanza jambo. Hata kama ni kubeba mchicha kichwani, chukua mchicha wako, osha tenga lako vizuri, osha beseni lako vizuri, hakikisha mchicha wako una tofauti na michicha mingine yote. Ukatambulike kama dada anayeuza mchicha msafi kuliko wengine wote. Ukitoka kwenye mchicha utaingia kwenye maboresho mengine. Ukitoka hapo, wakati maelfu yanakuja, wewe unatakiwa ukawe ushuhuda kwao. Na hiyo nguvu Mungu ameachilia kwa watumishi wake hawa. Ni wewe kuwa tayari kwenda na spidi yao. Haleluya, haleluya.
Wa baba, ninaamini hiyo mmeidaka. Haleluya. Sasa wamama tusichelewe. Sisi tuna spidi ya hali ya juu. Haleluya. Mungu, narudi tena pale. Kwa hiyo kuna grace Mungu ameiweka kwa mtu ambaye ni binti na mtu ambaye ni mke. Ndani ya mwanamke neema Mungu ameiweka ya tofauti sana. Mungu ameweka uwezo kwa mwanamke ambao mwanamume hana. Haleluya. Hiyo nimeisema kwa unyenyekevu mkubwa. Haleluya. Mungu ameweka grace kwa mwanamke ambayo mwanaume hana. Mungu alipomtengeneza mwanaume, tumesoma kwenye Mwanzo, Mungu alimtoa mwanaume kwenye mavumbi. Mavumbi yanachanganyikaga na misumari na kokoto na kila kitu kigumu kigumu, miamba iko chini kwenye mavumbi. Kwa hiyo hawa watu walitengenezwa katika hali ya mabavu. Ndio maana hata muonekano wa mwanaume ni mgumu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana hata muonekano wa mwanaume ni mgumu. Na ndio maana wao hata majukumu yao wanayoyafanya ni yale ya makazi magumu, lakini ni ile manpower, yani katika hali ya nguvu ya mwilini. Wanaume walitengenezwa hivyo. Haleluya. Haleluya. Mungu akamtengeneza mwanamke. Mwanamke ni kiumbe chenye uwezo mkubwa sana, sio katika mwili. Haleluya. Haleluya. Mungu alimtengeneza mwanamke mwenye uwezo mkubwa sana katika akili. Ndio maana Mungu alimtoa mwanamke kwenye ubavu wa mwanaume. Alivyomtoa kwenye ubavu wa mwanaume, Biblia inasema, tumesoma kwenye Mwanzo, utaenda kusoma ile sura ya kwanza na sura ya pili. Biblia inasema ya kwamba Mungu alivyokwisha kumtengeneza, Mungu akaona kuna utoshelevu ameukosa. Haleluya. Mungu alivyoumba duniani akawajaza wanaume, akaona kuna utoshelevu wameukosa. Mungu akamtengeneza mwanamke katika hali ya ukamilifu. Kuna mwanamke hajanielewa. Wewe umetengenezwa kwenye hali ya ukamilifu. Wewe umetengenezwa kwenye hali ya ukamilifu. Chochote kinachopungua kwenye taifa lako, mwanamke una neema ya kukamilisha. Chochote kilichopungua kwenye nyumba ya Bwana, mwanamke una neema ya kukamilisha. Chochote kilichopungua kwenye ndoa yako, mwanamke una neema ya kukamilisha. Chochote kilichopungua kwa watoto wako, mwanamke una grace ya kukamilisha. Hello. Dunia ilijua mwanamke ni nani. Kilichomuwai na kumharibu mwanamke, dunia ikatangaza haraka sana kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu. Uongo. Utaniambia mbona kwenye Biblia imeandikwa? Tutasoma. Haleluya. Haleluya. Biblia inanena kwa habari ya mwanamke. Dunia ilitazama ikamuona mwanamke hana nguvu za mwilini, ikamuita dhaifu. Dunia ilitazama mwanamke ikamuita dhaifu. Na ninaamini siku zote alianzisha ile kauli mbiu ya mwanamke ni dhaifu, na hisi ni mwanaume. Haleluya. Alafu sisi wanawake tukaamua kuja kupiga mapigo. Tunapambana. Wametuita dhaifu, haki sawa. Ninaamini Alianzisha kauli mbiu ya haki sawa ni mwanamke. Haleluya. Leo ninasimama mbele ya mbingu nikipingana na dunia yote kwamba mwanamke sio kiumbe dhaifu na kwamba kwenye hii dunia hakuna haki sawa. Hawezi kupishana na Mungu. Alianzisha familia, alianzisha dunia, aliyetengeneza ni Mungu. Kinachotakiwa ni kila mmoja kukaa kwenye nafasi yake. Wanaume walipewa uwezo kwa sababu ya makusudi yaliyowaleta duniani. Inabidi wapambane tule ugali. Inabidi akitokea paka usiku akapambane naye nje. Wezi wakiingia atoke nje kifua mbele. Yuko wapi? Yuko wapi? Akinguruma shetani anakimbia na watendakazi wake. Hiyo ndo nafasi, na asisubutu mwanamke kuchukua nafasi ya mwanaume. Nisikilize wewe ambaye uko kanisani. Ukithubutu dunia ikakupa maelekezo, umefeli. Mwanaume, ukithubutu dunia ikakwambia mwanamke ni kiumbe dhaifu, umefeli. Kwa sababu mwanamke amepewa uwezo mkubwa sana na mwanaume amepewa uwezo mkubwa sana. Ni kila mtu ana kusudi lililomleta duniani. Mwanamke ulivyotengenezwa, haujatengenezwa kuja kushindana na mwanaume. Umetengenezwa kuja kumkamilisha mwanaume. Lakini Mungu alivyokutengeneza hajakuleta duniani kuja kumkamilisha mwanaume kwa staili yake. Tatizo letu wanawake, tunataka kuwakamilisha kwa mabavu. Na Mungu hajatupa uwezo wa mabavu. Tutafeli. Haleluya. Kuna mwanamke ambaye anaungana na mimi jioni ya leo. Umejua mission yako ni nini? Unakataa na mimi kwamba hakuna haki sawa. Unakataa na mimi kwamba we sio dhaifu. Mwanamke aseme mimi sio dhaifu. Nimebeba kusudi na nitaliishi kusudi. Nitatimiza mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nitaomba tusome katika Yohana 17:16. Haleluya. Sura ya kwanza utaandika sura ya kwanza Petro wa kwanza mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa 7. Alafu utasoma Yohana 17:16, ila utaandika hiyo Petro sura ya kwanza, Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7 inasema kwa habari ya mtu dhaifu. Haleluya. Umepata Yohana 17:16? Hello. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 7 inasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Hello wa baba tupo? Vijana waume watarajiwa mpo? Haleluya. Amen. Naona huku mbele ni keyboardist tu peke yake ndo mume mtarajiwa. Haleluya. Hello. Anayepiga dramu akanitazama hivi ni mimi au sie? Haleluya. Biblia inasema ili kwamba Hello. Inasema kadhalika ninyi waume, Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Haleluya. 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 Biblia imeweka wazi, kaeni kwa akili na mwanamke kama kiumbe dhaifu. Hello. Hii ndio mstari ambao dunia uliubeba ukatembea nao kipaumbele. Nisikilize. Baada ya neno dhaifu, Biblia inasema ili maombi yako yasizuiliwe. Je, huyu mwanamke angekuwa dhaifu, angekuwa na ubavu wa kuzuia maombi ya mwanaume? Hello. Walikuwa wanazungumza udhaifu katika hali ya maumbile. Haleluya. Haleluya. Haimaanishi wewe huna uwezo wa kufanya mambo makubwa yakatokea. Alivyomtengeneza mwanaume, alitoka katika matilio ambayo ni ngumu, yenyewe inapambana. Wewe Mungu alikutengeneza katika matilio laini ambayo inafanya kazi katika uwezo mkubwa wa akili. Hello. Hello. Mission ya mwanamke ni nini? Tito 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema, lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima. Alafu pointi yangu ipo kwenye mstari wa 3. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, na kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Haleluya. Kauli mbiu mojawapo ya mwanamke duniani ni kumsimamisha Kristo kupitia maisha yako. Kumsimamisha Kristo kupitia maisha yako. Sisi hatuna uwezo wa kupambana ngumi kwa ngumi, lakini sisi tuna uwezo wa kupambana kwa akili. Kuna neema maalum Mungu alinifunulia hii, akanifundisha kuwa inaitwa akili za mwanamke. Haleluya. Wewe una uwezo wa kubadilisha familia yako kwa kutumia neema ya akili za mwanamke. Unaponitazama saa hii, unaweza ukafikiri huna huo uwezo ndani yako. Unaweza ukajiuliza, hizo akili za mwanamke zinatokana na nini? Ninazipataje? Inakuwaje? Mambo yanaendaje? Haleluya. Nisikilize. Sisi tunaweza kutengeneza familia zetu sio kwa mfumo wa mwanaume wa mabavu. Mwanamke yeyote atakayethubutu kutumia mabavu amefeli. Ila mwanamke ni kiumbe ambacho Mungu alikiwekea ukamilifu ndani yake. Alivyojua amemtengeneza mwanaume kwa dhana ya mabavu, akasema huyu akija mwenye mabavu mwenzie watashindana, huu mpira hautaisha. Akasema namtengeneza mwanamke na neema maalumu ya akili, ambayo akitumia hiyo akili anaweza kumwendea mwenye mabavu akambadilisha. Haleluya. Haleluya. Nikitaka kukuambia kwa habari ya mwanamke, kamuulize Esther. Aliwezaje kuingia kwa mfalme kinyume cha sheria? Hello. Hello. Kuna wanawake hapa leo, Kila siku unasema mume wangu ni mlevi. Kila siku unasema mume wangu ana tabia mbaya. Kila siku wewe ni kuzungumza, mara watoto wangu hawanisikilizi, mara vitu vimeharibika. Nisikilize. Ndani yako kuna neema Mungu ametengeneza, inaitwa akili ya mwanamke. Hiyo ukiruhusu ikafanya kazi, inaenda kumnyosha huyo mlevi, ataacha pombe. Tatizo lako unakosea mbinu. Unaenda kwa staili ambayo sio kusudi lako lililokuleta duniani. Mungu hajakutengeneza kuja kumtukana huyo baba. Mungu hajakutengeneza kuja kumsomea risala alivyo na tabia mbovu. Haleluya. Naamini wamama watanialika. Hata msiponialika nitakuja kwa siri. Haleluya. Biblia inasema wako wapi wanawake wazee wawatie akili wanawake vijana, ili jina la Kristo lisitukanwe. Kama Kristo atatukanwa kwenye uzao wako, hujasimama kwenye nafasi yako. Kama Kristo atatukanwa kwenye ndoa yako, hujasimama kwenye nafasi yako. Tatizo letu wanawake, tunakosea formula. Changamoto zinapotokea, sisi ni waongeaji sana. Utatoka kwa Pastor Myamba, utasema nimekaa pale, ndoa yangu haiko salama, mume wangu ananitesa, biashara zangu zimevunjika, watoto wangu wanafeli shuleni. Nisikilize, Mungu jioni ya leo, mchana wa leo, anaachilia neema ambayo tayari ilikuwa ndani yako. Hiyo neema sio mpya, tayari ilikuwa ndani yako. Lakini leo Mungu amenituma mimi na mke wa mtumishi wa Mungu, tutasimama na kuomba na tutaiondoa hiyo akili itoke huko ndani, itoke huko ndani, ije nje, ilete matokeo. Haleluya. Esther tunafahamu hakuwa mtu wa hilo taifa, hakustahili kuwa mke wa mfalme. Lakini siku moja kuna mbinu ya vita ilipangwa ili Esther na jamii yake yote wauawe. Esther alivyokuja kuchunguza akagundua aliyepanga hiyo mbinu ni mtu ambaye yuko karibu sana na mfalme. Esther akatazama lile shambulizi, hakulielewa. Roho Mungu akamfunulia akamwambia, mwanamke alivyoletwa duniani alitengenezwa kama mwanamke muombaji. Ndio maana Biblia inasema, nitakutajia mistari ya kwenda kusoma, wako wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Balaa likitokea Mungu anakutafuta mwanamke. Balaa likitokea kwenye nyumba yako unamtafuta nani? Hello. Hello. Tunafundishana ili tupige hatua mbele. Tunafundishana ili tutoke. Tunafundishana ili tuache utoto. Achana na stori za majirani zako wanazokuambia kuhusu ndoa yako. Achana na mastori za marafiki. Achana na stori za mitandao. Tunarudi kwenye neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Biblia imesema Esther akamwambia mjomba wake wafunge na kuomba. Mwanamke aliyetengenezwa kuja kukamilisha, akiona kuna udhaifu kwenye ndoa, anaingia kwenye magoti, anatafuta uso wa Mungu, anakuja kujenga palipobomoka katika ulimwengu wa roho, anaomba. Nisikilize, mimi ninayofundisha kwa muonekano ni mdogo sana, lakini nimeishi maisha marefu sana. Haleluya. Haleluya. Mimi nilibahatika kuolewa mwaka 2008. Wangapi wanaamini? Amen. Tukitoka hapa kuna watu wataniamkia tu najua. Haleluya. Haleluya. Ninasema kwa halisi, mimi ni mmoja wa wanawake ambao nilikuwa muhanga.
Kwa sababu sikujua ni kitu gani Mungu ameweka ndani yangu, ni hazina gani kubwa Mungu aliyoweka ndani yangu. Badala yake tuna stori za majirani, marafiki, mitandao, tunazibeba na kuzifanyia kazi. Wangapi ambao wakitoka jioni ya leo watarudi magotini? Amen. Malaika wa Bwana amewaona na mama yenu atawafuatilia sana. Tunataka, mimi ni sehemu ya hii familia. Haleluya. Ndio maana naweka neno tunataka. Nitakuja tena. Haleluya. Biblia inasema kupitia sisi jina la Kristo lisitukanwe. Je, naomba nikuulize mama ambaye umekaa, mume wako yuko wapi? Mbona haji hapa? Samahani lakini Alafu uko nyumbani, mume wako huwa anakuitaje? Anakusemaga? Ukija kwa pastor si unaliaga, unaelezea matatizo yako nyumbani, jinsi mume anavyokutesa, anavyokunyanyasa. Nisikilize, ni marufuku mtu kutukana jina la Kristo kupitia wewe. Kwa nini ni marufuku? Kwa sababu Mungu ameweka uwezo. Mwanamke anajenga ndoa yake kwa hekima. Mwanamke anajenga ndoa yake kwa maarifa. Mwanamke anajenga ndoa yake kwa maombi. Mwanamke anajenga ndoa yake kwa akili za mwanamke. Mwanamke hajengi ndoa yake kwa kujifananisha na mwanaume. Dunia inavyoenda, science inakuja, teknolojia inakuja. Naomba nikwambie, huyo si aliyekuumba mwanamke na si aliyeanzisha ndoa. Haleluya. Haleluya. Na mwanamke yoyote, hata binti, hata katika umri wa ujana wako, huwezi, haleluya, huwezi kufanikiwa. Wanaume mbinu yao wanafanikiwa kwa mabavu waliokuwa nayo. Hiyo ndio neema Mungu amewapa. Wewe utafanikiwa kwa kuwa binti muombaji. Wewe utafanikiwa kwa kuwa binti mwenye hekima. Wewe utafanikiwa kwa kuwa binti mwenye utii. Wewe utafanikiwa kwa kuwa ni binti mwenye akili za mwanamke. Haleluya. Haleluya. Leo nimekuja kwa ajili ya kufundisha. Leo sitii moyo. Leo tunakamua vijipu. Na ukijua udhaifu wako inauma, inaweza isipenye vizuri. Lakini wanasema hivi, uponyaji wa kijipu utakikamua mpaka kiini kitoke. Pamoja na maumivu si tutakamua tu. Kwa sababu tukikuacha miaka ijayo huo mguu utakatwa. Nataka uko waume zetu wakamfuate Kristo. Sio kwa sababu tumewaambia njoo kanisani, ila matendo yangu yamwambie njoo kanisani, lugha yangu imwambie njoo kanisani. Haleluya. Binti, vijana wa kike na kwa kiume wakatamani kuja kanisani kwa sababu yako. Wengi tumekuwa na maisha ndani ya kanisa, tukitoka tunaishi tofauti. Mwanamke yoyote anayetaka kwenda na kufanikiwa leo ni lazima aishi sawa sawa na neno la Mungu. Haleluya. Esther, rafiki wa mfalme, ndio aliamuru Esther na watu wake kufa. Leo ungekuwa wewe ungefanya nini? Hello. Nisikilize. Esther hakutumia ubabe wake wa kuwa malkia. Wanawake wengi tunaenda mbele za Mungu na mbele za waume zetu na title. Mimi mke wako. Mimi mke wako.
Yaani mimi mkeo na kuuliza kwani umechelewa unijibu. Mimi mkeo, mimi mkeo, yani mkeo ndio inakuwa kama hati ya mashtaka. Esther hakwenda mbele ya mfalme akamwambia, mimi Esther mke wako na huyo best friend wako, rafiki yake wa karibu, ndio anataka kutuangamiza. Alijua hiyo sio mbinu sahihi ya kushinda vita. Na alijua vita inaweza kumgeukia. Asikwambie mtu hawa watu wameumbwa kwenye hali ya mabavu. Vita inaweza ikaanzisha yeye, wewe ukaimaliza akaigeuza ikakurudia, hata kama ameshuka mbinguni sasa hivi. Tatizo lako unaenda kwenye formula yao, baki kwenye kusudi lako. Haleluya. Mabinti ambao mnaelekea, hii ni nondo tamu sana. Mnaanza kwa ushindi. Haleluya. Esther kumfuata akamwambia, huyo rafiki yako wa karibu achana naye. Kwanza huyo rafiki yako wa karibu hanipendi. Kwanza huyo rafiki yako wa karibu ni mlevi. Kwanza huyo rafiki yako wa karibu nimesikia ni mwizi. Kwanza, kwanza, kwanza. Mimi kwanza simpendi huyo mama yako, akija hapa ananikosoa tu. Kwanza mimi sipendi hao ndugu zako. Kwanza Mwanamke sio mtu wa kusema sema. Wa kwenye Biblia manunguniko yake anayatoa kwenye magoti. Na wote tuliowahi kunungunika tuliwahi kufeli. Nisikilize, ukitaka upande daraja uifurahie ndoa yako, rejea kwenye kanuni za Mungu. Ulipiga hatua moja mbele ya kibinadamu, leo tumeshtuka, turudi nyuma. Mwambie Mungu, narudi kwenye mwanzo, narudi kwenye mwanzo. Haleluya. Esther alijua kwamba mfalme Bwana anapenda sherehe. Hata yule mwanamke wa kwanza kilichomfanya amuache ni sherehe. Ilikuwa sherehe imepamba moto, alafu Vashti yupo huko, wakati mfalme yeye anachopenda ni mke wake amzunguke zunguke. Esther akajua akili ya mwanamke inachunguza ni nini kinagusa moyo wa mwanaume. Ni makosa, na haumkosei mwanaume, unamkosea Mungu. Haleluya. Mama na mabinti, si ni siku yetu eh? Hao bahati mbaya tu wapo. Haleluya. Lakini na cha kwao kipo. Amen. Haleluya. Haleluya. Mwanamke ambaye unamwamini Mungu huwezi kumchagulia, hauwezi kushindana naye. Unaangalia akili ya mwanamke imebeba hekima, imebeba maarifa, inaangalia ndani, huyu baba ni kitu gani nikifanya moyo wake unagusika. Na kwa sababu umerudi kwenye kusudi, we ni mwanamke muombaji, ni mwanamke unayemrudia Mungu. Unapoona maafa, unapoona lolote usilolipenda, unarudi kwenye magoti, unamwambia Baba, ninaomba niongoze, ni namna gani nitengeneze hili. Mungu atakupa mbinu. Esther baada ya kuomba, akili ya mwanamke ikafanya kazi. Akajua mume wake anapenda sherehe, akaitisha karamu. Na alivyoitisha sherehe, Esther alijua mume wake anapenda show off. Sijui nisemeje hilo neno la show off, kujionyesha. Haleluya. Haleluya. Na tunajua Esther alikuwa ni mwanamke mzuri kuliko mabikira wengine wote waliochaguliwa. Esther akafika pale, akaanza kujipitisha. Mfalme yuko na marafiki zake pale wanakula, anajua shida yake, akiniona nakatisha katisha ndio furaha yake. Wewe unajua kabisa shida yake asisikie hiyo harufu ya jasho. Kwa nini hata ununui kandimu ukapaka? Deodorant ni bei sawa, 5,000.
Mpaka vinakata. Haleluya. Unajua mume wako ukitembeaga naye barabarani, akiona wasichana wamevaa high heels, anaangalia, unagundua kumbe shida viatu virefu. Ngoja niende kwenye mtumba, vipo vya 4000, vya 5000, vipo, vipo. Vipo ndio. Kama huwezi kutembea, anza kwa siri muda ambao hayuko nyumbani. Hata kama unaenda unadondoka, unasimama tena. Alafu unaenda unainuka. Haleluya. Vitakamata tu. Siku moja ukishajua vizuri, ukajua siku hiyo namwambia tu, hebu twende hapo barabarani. Hata kama mchanga upo, unatoka na mazoezi kwenye mchanga unapiga. Haleluya. Alafu ukitoka naye unamwambia baba hebu twende, alafu unatangulia mbele, unajua shida yake ni high heels. Haleluya. Haleluya. Akili ya mwanamke itakupa mbinu ambayo inaweza kutazamika ujinga lakini ikakuinua. Haleluya. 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 Light World Ministry. Mungu anawaandaa kuja kupokea madaktari hapa. Mungu anawaandaa kupokea maprofesa hapa. Mungu anaandaa kupokea wanasheria hapa, majaji hapa, kila professional, wafanyabiashara wote. Lazima na sisi tuji upgrade, tujiongeze viwango. Haleluya. Haleluya. Usifikiri mimi havinichoshi, vinanichosha, lakini naenda na nyakati. Haleluya. Ndio maana tukizama kwenye prayer tunaita dada chomoa, nipe slippers. Raba baba boshete. Yes tereba baba. Yetereba bosha. Lakini wakati nimesimama video ilinirekodi chini na high heels. Hello. Picha za social media nina high heels. Hallelujah. Hallelujah. Kuna mtumishi tu Marekani anaweza kunialika kwa sababu ya high heels. Hello. Hello. Wanawake lazima turejee kwenye kusudi. Lazima turejee kwenye kusudi. Akili ya mwanamke ni mbinu kubwa sana kwenye ndoa yako. Akili ni neema maalum. Ndio maana Biblia imesema wawatie akili wanawake vijana. Vijana kwenye Biblia inayozungumza sio wenye umri mdogo, ni wale ambao ni watu ambao bado hawajafika kwenye ukomavu, yani bado hawajawa na uelewa. Unaweza ukawa na miaka 70 na ukawa hujui nafasi yako kama mwanamke. Haleluya. Ninachokihubiri, nina makosa mengi sana niliwahi kuyafanya. Haleluya. Ukiinuka leo ukaenda kutumia hizi mbinu, ukarudi kwenye kusudi la Mungu kama mwanamke wa kibiblia. Hello. Kama unaandika kusudi lako, kusudi la mwanamke ni kuwa mwanamke muombaji. Kusudi la mwanamke ni kumtambulisha Kristo. Kusudi la mwanamke ni kutumia akili ya mwanamke. Kusudi la mwanamke ni utii, submission. Kusudi la mwanamke ni staha. Kusudi la mwanamke ni hekima na maarifa. Na kama unaishi nje ya hivi, uko nje ya kusudi lililokuleta duniani. Haleluya. Kwenye maombi andika Yeremia 9:17. Biblia pale inasema wako wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Utaandika Waefeso 5:22 kwa mwanamke kuwa mtii. Haleluya. Utaandika Mithali 14:1. Ukiwa nyumbani utasoma. Haleluya. Mithali 14:1 inasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Nimekutana na wanawake wengi sana, hata mimi nimekuwa nikijiuliza kwa nini watoto wanapoharibika anasemwa mwanamke? Kwa nini ndoa inapoharibika anasemwa mwanamke? Kwa nini uchumi unapoharibika anasemwa mwanamke? Ingawa wanasahaugi kutusifia wakati vinapendeza. Haleluya. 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 Hata hii huduma haiharibiki, nasemea mfano. Haiharibiki. Haleluya. Kwa sababu kuna roho maelfu zinakuja hapa. Ikiharibika, Pastor Myamba yuko sehemu salama sana. Yaani kuna kawigo fulani hivi kamemzungukia pale. Yaani hata nyinyi wote hamtamuona. Alafu hapa tutakuta lile wigo liko wazi. Watu wote wanamtazama Mama Myamba. Haleluya. Inawezekana kabisa anguko limesababishwa na kijana mmoja mpiga drum. Haleluya. Lakini leo kijana wa watu, lakini watatafuta namna ya kuhamisha lifike hapa. Kwa nini? Tunamheshimu mchungaji ni sawa na anastahili heshima sana, lakini kuna mtu mwingine anastahili heshima sana, anaitwa mama mchungaji. Haleluya. Kwa nini? Biblia imesema katika Yeremia, Mungu ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Kama uko kwenye biashara ikaharibika na wewe mwanamke upo, tatizo ni wewe, sio bosi wako. Kama huduma upo ikaharibika, tatizo wataona ni yeye. Kwa nini? Mungu amempa Praxeda, mama mtumishi, uwezo ndani yake wa kuwatamia hizi roho zote. Akisimama tu chini, akapiga magoti, akasema, Yesu, funika watoto wangu. Neno lake moja ni ngome imara kwa wote. Kwa sababu ni kibiblia, mwanamke atamlinda mwanaume. Maana yake tumeambiwa sisi tuna ulinzi wa hapa duniani. Hata nchi kama ikitokea vita, wanawake kuna sehemu tumeporomoka. Juzi nilikuwa naongea na mtu akawa anazungumza kwa habari ya uchaguzi. Nikamwambia kwa sababu mimi nipo Tanzania, vita haitatokea. Haleluya. Akaniuliza, we ni nani hapa Tanzania? Nikamwambia nenda kasome kwenye Biblia, imeandikwa mwanamke atamlinda mwanaume. Hakuna mwanaume anayeweza kusababisha vita hapa Tanzania mimi mwanamke nikiwepo. Ndio maana hata kwenye Biblia Mungu akiona maafa duniani amezidi, anamtafuta yule mwenye ile neema ya kusawazisha. Ndio maana hebu jiulize, mpaka Mungu anauliza wako wapi wanawake? Wako wapi wanawake? Wako wapi wanawake? Wako wapi wanawake? Yaani maana yake anasema wewe mwenye hiyo neema ya kutatua uko wapi?
Ukijijua leo hautajiita dhaifu tena. Ukijijua leo utasimama na utafanikiwa sana. Mwanamke kusudi lake ni utii. Na ukiangalia kwenye Biblia, kila kitu ambacho Mungu ametuelekeza, hakuna sehemu Mungu ametuelekeza katika mwili. Sisi wanawake hatujapewa vita za mwilini. Hizo vita wamepewa wanaume. Hayo mabavu wamepewa wanaume. Sisi vita zetu ni underground. Ila matokeo yetu ni makubwa. Haleluya. Ukijitazama hapo ulipo sahi, unajiona kama nani? Hello. Tusimame. Hatujamaliza. Roho Mtakatifu kuna kitu anataka kukifanya.